Inawezekana wewe ni bingwa sana wa kutumia emoji. Ndiyo, lakini haujawahi kufahamu nini asili ama historia ya hizi emoji. Siku ya leo wacha nikufungulie historia japo kiufupi tu kuweza kufahamu nini asili ama historia ya emoji. Tunatumia emoji katika simu zetu ama kompyuta, lakini nadhani watu wengi hatufahamu historia ya emoji katika ulimwengu wa teknolojia. Sasa ngoja siku ya leo nikupe historia yake japo kwa ufupi. Hakika utaenjoy sana. Ukienjoy, acha komenti yako kupitia emoji. Tuangalie hisia zako zinazungumziaje kuhusiana na emoji ambayo ulioweza kuiacha. Kuna bwana mmoja anaitwa Shigetaka Kurita. Huyu ndio mtu wa kwanza kutokea huko Japanese kuweza kutengeneza emoji ambazo tunazitumia sana siku hizi. Ilikuwa ni mwaka 1999 ambazo zilikuwa ni emoji zipatazo 176 tu. Lengo lake lilikuwa ni kuweza kumsaidia mtumiaji kuweza kufanya mawasiliano kupitia picha. Emoji maana yake ni picha ya maneno. Mwanzoni wa Japanizi walikuwa wanatumia sana herufi za Kichina katika kuandika vitabu vyao mbalimbali. Sasa huyu bwana Kurita alitafuta alama ambazo zitaweza kuwasilisha mawazo ya binadamu ama hisia za binadamu mara moja bila kuhamasisha kupenda ama kutokupenda, kwa njia ambayo picha inaweza kuwasilisha hisia za binadamu. Yaani emoji ya picha ya kucheka inaweza ikawakilisha furaha bila kuandika nimefurahi sana siku ya leo, na emoji zingine nyingi sana. Sasa katika lugha ya Kijapani, emoji ni muunganiko wa maneno mawili, e plus moji, ambapo e ikiwa inamaanisha picha na moji ikiwa inamaanisha mhusika. Sasa duniani watu wengi wanasherehekea siku ya emoji tarehe 17 Julai. Mwaka 2011 kampuni ya Apple kwa mara ya kwanza iliweka mfumo wa emoji kupitia katika kibodi zao kwa ajili ya iOS. Baada ya miaka miwili kupita, Android nao kwa mfumo wao wa kuigiliza vitu kutoka katika teknolojia kubwa wakaweza kuiga mfumo wao, wakaweza kuweka emoji katika mfumo wa Android. Kwa sasa ulimwenguni kuna jumla ya emoji 3019 ambapo kila siku zaidi ya emoji milioni 700 zinatumika katika machapisho mbalimbali kwenye mtandao wa Facebook. Natumai umefurahi sana, japo kiuchache umefahamu historia ya emoji iliyoweza kuanzishwa mwaka 1999. Kama umefurahi, niachie comment hapo chini, lakini comment kwa kutumia emoji. Mimi naitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza kisha bonyeza alama ya kengele. We love you, tunaamini katika muda wako. Bye bye.